Klabu ya soka Yanga imemtambulisha rasmi sasa. Baada ya kumtambulisha na kusaini mkataba, tukaona hizo picha zikisambazwa na kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaunda kikosi cha klabu ya soka Yanga, wale wachezaji ambao walitambulishwa na wengine wachache ambao walikuwa wakijiunga kambini moja kwa moja kule Casablanca nchini Morocco, tayari walishakwenda, lakini baadaye kuna mchezaji mmoja alikuwa hajakamilisha baadhi ya taarifa rasmi kabisa ambazo zingekamilisha yeye kutua pale kwa wananchi kwa ajili ya kambi. Hatimaye pia Khalid Aucho, kiungo mkabaji mpya ndani ya Jangwani, hatimaye pia rasmi hii leo pia ameonekana akiwa na Engineer Hersi wakiwa wamesimama. Hii inaonyesha kwamba amejiunga na wachezaji wenzake kwa ajili ya kuanza jeramba. Kwa hivyo tutegemee kabisa katika mazoezi ama kwenye programu mbalimbali za klabu ya soka Yanga katika mazoezi, basi atakuwa miongoni mwa wanandinga muhimu sana ndani ya klabu hiyo kwa ajili ya kupiga jeramba muhimu sana. Sawa eh? Huyo ni Khalid Aucho. Huyu ni moja kati ya kiungo mkabaji ambaye anasifiwa sana kwa ajili ya kuunda ushirika ama ushirikiano baina ya viungo wengine waliopo ndani ya klabu hiyo kongwe hapa nchini. Sawa eh? Ukizungumzia mtu kama Zawadi Mauya, Mokoko Tonombe, pamoja na yeye pia Fei ambaye sasa hivi anacheza juu pale, pamoja na Khalid Aucho, wachezaji wengine pia wa klabu ya soka Yanga, basi pale katikati huenda ikawasaidia sana kuweza kuunda muunganiko mzuri kwenye eneo la ukabaji pale chini pale. Itakuwaje? Na huyu anazungumzwa kwamba ana sifa zaidi ya kukaba lakini kupanda zaidi au kutengeneza mashambulizi zaidi. Khalid Aucho hatimaye basi ametambulishwa akiwa kwenye uzi wa Yanga kama ambavyo unatazama hiyo picha hapo akiwa na engineer. Vipi? Watu wengi wanaulizana kwamba wanasubiri kuona ligi ikianza msimu unaokuja wa 21 22 kule Morocco, Casablanca. Jeremba linaendelea pia, na tunavyofahamishwa kwamba kocha mkuu wa klabu ya soka Yanga, namzungumzia Nasreddine Nabi, hataki mchezo, hataki utani, anataka mazoezi. Ndio maana klabu ya soka Yanga wachezaji wake mara nyingi wanatafuta mazoezi ya pumzi, kwa maana kwamba kukimbia katika maeneo mbalimbali ya uwanjani. Tukiona hayo yakitokea sasa itakuwaje? Anaingia pale fundi mwingine, wakati mafundi wengine pia wakiwepo pale. Ni namna ambavyo tunakupa hizi taarifa zetu muhimu, uzidi pia kuzipata mara kwa mara, wakati pia tukisubiri kwamba wamezindua siku ya mwananchi leo kule visiwani Zanzibar. Mwananchi mwingine leo hii pia amejiunga na wenzake kule nchini Morocco kwenye kambi. Kwa hivyo jeramba litaendelea usiku kwenye gym, pengine kutokana pia na ratiba ya mwalimu itakuwa inaelekeza nini. Tunakupa hii fresh kutoka kwetu.